Siku moja sana. Nimepata msichana mrembo. Tunapiga story, tunapiga story. Tunafika kwa namba, Mr. Speaker. Mrembo anakuambia chukua yangu. Kumbe yeye pia yake imekatwa. Unajua? Na yeye ashajua. Mimi pia namwambia chukua yangu, natoa simu yangu. Kuangalia mbele, ati nitakuchukua tu yako kesho, nitachukua yako kesho. Unaenda hakuna mwenye amechukua namba ya mtu mwingine. Na unapata simu ya 10,000, unaenda kuchukua na 4000. Wanakudanganya unatumia one week. Hii 4000 hawahesabu. Hii simu tena bado unalipa 50,000. 50 plus ile 4 ni 54. Na simu yao nani cash ni nini? 10,000. So M-Kopa mahali amefika hapana. Hadi siku hizi wameweka ni pikipiki ya M-Kopa. Unapata mtu ameweka pikipiki kando ya barabara, pikipiki pia imekatwa. Pikipiki bwana, Spika bwana, penye Kenya imefika hata kama ni deni. Hapana, Ruto na hapana sasa. Ndio maana mimi nasema Ruto ni one term, Mr. Speaker. Hii ya M-Kopa, yani kila kitu sasa ni M-Kopa. Lipa mdogo mdogo. Unapata Masai ako na viatu mingi, you know. Yani Masai amemwambia bibi yako kiatu ya 400, Masai anawachia bibi yako analipa 50 daily. 50, yani 50 daily. Unarauka asubuhi, ero amefika kwa nyumba, ero, bibi yako wapi? Kwani sasa hii kila kitu ni deni hii Kenya? Penye Kenya imefika, Mr. Speaker, pana. Hii si ile Kenya ambayo tulijua. Najua mimi ni mdogo. Na hata nikiwa mdogo, nikiwa class 1, sikuwahi ona vitu kama hizi. Na sikuwahi amini pikipiki inaweza kuwa yenye ingurumi. Sasa hii iko. Gari iko. Simu. Hadi mtoto wa class 2 ako na simu ati smartphone. Analipa 50 bob daily. Kwanza hizi simu ya mkopo imeongeza wezi. Wizi imeongezeka juu mtoto mdogo akisha kutumia simu. Mtoto unapata mtoto anawatch kitu kingine video. Porno, mtoto mdogo porno shwari. Speaker, kwa hayo machache Nuru Okanga. Chukua microphone. Thank you. Acha niingie kwa biashara, mimi niko na kazi.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, Maumau ya Western. Mimi ndio Maumau ya Western. Hata ukatae ukikubali, mimi ndio Maumau ya huko. Hakuna kijana anaweza ongelesha rais kama mimi. Hakuna. Nikifinywa hata yeye atafinywa. Mr. Speaker. Mimi najua Mr. Speaker. Mimi kuna mtu mmoja mwenye siku anafikiria anaweza kufa. Raila Odinga peke yake. Penye alikufa mimi najua ndakufa. Na sisi wote hapa ni marehemu watarajiwa. Ni venye siku haijafika. Sisi wote hapa masanduku yetu imetengenezwa mahali. Ni venye hujui utanunua wapi yako. Mimi pengine naweza nunua hapa Nairobi na wewe ununue Kangemi. Watu wangu watanunua. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie huyu mama ako na kiburi sana. Gladys Wanga wanamuita sijui Nyang'aa Nyang'aa.
Anaitwa Nyang'anya.
Nyang'anya. Huyu mama anaitwa Nyang'anya. Nataka niambie mama anaitwa Nyang'anya. Gladys Wanga. Kitu ya kwanza inafaa uheshimu Orengo. Na wewe ndio ulianza matusi kwa Orengo. Orengo akakujibu. Orengo, wewe unaitwa Orengo baba. Orengo ni baba yako. Na Orengo alisema haezi bishana na mtu anatoa chupi. Kwani wewe utoangi chupi Gladys Wanga? Orengo aliongea uongo? Wewe Gladys Wanga, kitu ya kwanza Gladys Wanga, huwezi kojoa kwa balcony. Kitu ya pili huwezi panda juu ya mti ukojoe. Orengo anaweza kojoa mahali popote. Kitu ya tatu Gladys Wanga, huwezi simama na ukojoe mpaka uchuchume. Orengo anasimama na kojoa. Heshimu Orengo. Hii mchezo ya serikali ya watu wa one term wakitusi watu wa two term haina shida. Sisi watu wa two term tukitusiwa hatutunyamaze tu. Watu wa one term wanapiga mdomo, tunapiga mdomo, tunashikwa. Two term watu wakiongea wako safe. Round hii ni tit for tat. Kama kuna mtu inafaa pewe heshima yake saa hii ni James Aggrey Orengo. Orengo ndio ulikuwa unaona Raila Odinga hakuwa anamuacha kwa mgongo, kwa sababu multiparty Yeye na baba ndio ameleta. Baba hakuwa wakili, baba alikuwa engineer wa mabarabara. Orengo ndio alikuwa anapanga katiba, wanapelekea baba kwa meza, baba anasoma. Parliament zile vitu zinapita, ni mawakili wanapitisha. Saa hii mtu anasema ati tuheshimu Oburu ni ndugu ya Raila Odinga. Sisi hatujakataa. Kwa nini baba alikuwa anaenda AU hakupea Oburu chama? Oburu alikuwa anajulikana wapi? Oburu si big TikToker. Mlikuwa mnataka Raila atembee na TikToker? Atuweka mao. Weka mao. Mr. Speaker, lazima heshima ikue. Liwe na liwalo, lazima Orengo aheshimiwe na apewe heshima yake. Ile kazi Orengo amefanya hii Kenya. Kuna mtoto mdogo hata mafi yake hajafika Ruai anabishana na Orengo. Mtu kama Gladys Wanga, watu wakipigania nchi, Gladys Wanga alikuwa wapi? Baada alikuwa ananyonya, hata hakuwa anajua ataoleka. Na amepata bwana pia, bwana yake anapiga bwana yake kwa nyumba kama kitu kingine. Wewe unafikiri Orengo ni bwana yako utapiga tu? Gladys Wanga hatukuheshimu. Uko na tabia mbaya wewe. Wewe ni kama yule bibi yangu kwa nyumba nimeoa. Kwani tofauti ya Gladys Wanga na bibi yangu ni nini? Si Gladys Wanga ako na matiti mbili. Bibi yangu pia mbili. Bibi anakojoa. Bibi yangu pia anakojoa. Wanga nakubali ako na pesa. But naweza lala juu yake. Ile kitu naweza kufanyia yeye nifanyie. Kwani Mr. Speaker, Mr. Speaker, ushaiona wewe, wacha. Mr. Speaker, ushaiona pesa ikilala mtu? Umeshaiona pesa ikilala mtu? Wanaume ndio wananyorosha wanawake. Na lazima hata kama mwanamke ako na pesa aheshimu mwanaume. Sisi tupe heshima yetu juu tuko na mrija. Na hiyo mrija ndio inafanyanga kazi kwenu, mnazaana. Finally, Mr. Speaker, mambo ya mkopa. Mr. Speaker, mambo ya mkopa hii Kenya imeweka watu matatani. Unachukua simu ya mkopa, unalipa deposit 5,000. Wanakuambia utakuwa unalipa 80 for 1 year and a half. Simu ya 10,000 wanachukua 40,000, Mr. Speaker. Na watu ndio wameleta umaskini katika nchi yetu ya Kenya. Pia M-Kopa wamefanya porojo, pia wako na mbegu na mbolea wanapatiana kwa loan. So Mr. Speaker, watu wa M-Kopa inafaa wabaniwe katika hii nchi, wasilete ujinga yao hapa. Pia wametoa masimu za TV za M-Kopa, huku na watch news imekatwa na wanaangalianga time. Gazi pia iko ya M-Kopa. Kwani Wakenya tutakaa kwa madeni mpaka siku gani? M-Kopa ndio amefanya tumesota. Nimalizia na mada ya Sifuna na Didmus. Watu wa tutam mko na shida na hamtaki kusema. Kama mbunge amepigwa kwa matanga, wewe ni nani? Nataka niambie watu wa Bungoma, Didmus Barasa, pigani hiyo kenge kabisa. Didmus Barasa hawezi enda Bungoma kutusu Sifuna juu ametumwa. Mimi nashukuru watu wa Bungoma, mumeonyesha Didmus Barasa ya kwamba Ruto ni one term, na anaenda, na anaenda siaka, na anaenda mbio, na anaenda teketeke bila kuangalia nyuma, na atashinda Kipchoge mbio. Ruto atakimbia kuliko Kipchoge. Na Mr. Speaker, Ruto ni muoga. Thank you very much. Kama sio Raila Odinga, Ruto angekuwa nyumbani. Ni kujikaza tu juu mnataka power, mweke mawe.
Bwana nani?
Au kwa deno nani de huku kwa. Wewe huku.
Haya haya. Sikizane. Mimi nikisema watu wabebe mkono, mjue ni wa wapi. Alikuwa anapigana na Raila Odinga Ule mama hakukuweko. Na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, nyinyi watu wa Nyanza ndio mko na shida. Sisi Waluhya hatujaichagua mama kakuwa gavana, hatujawahi. Nyinyi ndio mko na shida. Nyinyi mnaongozwa na gavana mumama. Kwani mlikuwa wapi? Wanaume hawakukua. Mimi nataka kuambia nyinyi, wakati huyo mama anasimama anatusi Orengo, na Orengo ni mtu ambaye amepigana inji watu wanamjua, nyinyi mnamwangalia tu ule mama. Mimi nataka kuambia Gladys, nilikuwa hapa nikiambia Gladys Wanga mkanipiga hapa, si nyinyi ndio mlikuwa mnanipiga? Sasa saa hii mama anawachangamkia, mnaanza kulalamika. Wacha niwaambie, na mimi wacha niambie huyo mama anaitwa Gladys Wanga, hakuna mtu useless kama ule mama. Na mimi nataka kumwambia bwana, wewe hauwezani na Orengo. Na wamama wote wanatoanga suruali, si ni ukweli? Sasa huyu mama vile aliambiwa yeye anatoanga suruali, analalamika nini anatoanga? Sio ni ukweli? Si huwa anatolea bwana yake suruali? Hakuna siku mwanaume atatolea mwanamke suruali. Mtu mwenye anateremshanga ni mwanamke, alafu mimi nashughulika. Sasa huyu mama analalamika nini? Nende mwambie Gladys Wanga kama bwana yake amtoshi, mimi Dennis Wanjala najua hiyo kazi na nitamupea yeye mimba. Unajua ule mama bwana yake amshughulikii, hiyo ndio shida. Mimi nataka kuambia bwana ya Gladys Wanga, kama hujui kupea huyo mama mimba, nipe mimi. Mimi nitampatia. Ana mangamanga kila mahali, kila mahali. Nyinyi mmeona kuna mwanamke mwingine anahangaika kama huyo? Anahangaika kwa sababu hana bwana wa kumshughulikia. Hapa chini hana wa kumshughulikia hapa chini. Si Gladys hana wa kumshughulikia hapa chini. Akuje mimi nimshughulikie. Unajua nikishapea mimba anakaa chini. Na si ati tunamuogopa, si ati tunaogopa Gladys. Wewe sio mwanamke peke yako hii Kenya. Gladys ni kitu kidogo, kwani yule mwenye ako kwa nyumba sina mwenzangu? Gladys ni nani? Na tena enda mwambie mama anaitwa Gladys aheshimu Millie, aheshimu Millie kabisa. Wakati Raila Odinga alikuwa anaandamana hapa, hatukuona Gladys mahali, tulikuwa tunaona Millie peke yake. Hata Millie aliweza kutoa nguo kule parliament. Mliona huyu mama akitoa nguo? Apeleke ujinga mbali, tutamshughulikia. Hii maneno mmeniletea hapa, sijui ati Sifuna, sijui na nani. Mimi nataka kusema hivi, Sifuna ni mtoto wetu, tunampenda, aendelee kutembea. Lakini nataka kuambia Wakenya hivi, msipojichunga 2027 mtahangaika vile mnahangaika saa hii. 2027 tafadhali, mkitafuta mtu wa kuwaongoza, mtafute Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndio rais wa Kenya. Mimi ninawaambia hapa, kama mnataka kuhakikisha maneno ya corruption imeisha, maneno ya mafuta imeisha, maneno ya watoto wenyu imeisha, maneno ya healthcare imeisha, Fred Matiang'i ndio kiboko yao. Mimi ninawaambia hapa ukweli. Na kama hutaki Fred Matiang'i, acha kupaku uhame, sababu hiyo ndio rais. Na sikupembelezi pia. Pia siwapembelezi. Unajua nyinyi wa Kenya mnatakanga mpigwe ndio msikie. Kama mnataka tutumie kiboko, tutatumia. Fred Matiang'i ndio kiboko yao. Kama hutaki hama. Na pia ujue Women Rep wa Nairobi ni Tabitha Mutinda. Wale wengine wa mafuta wapotee. Tabitha Mutinda. Mimi sikupembelezi. Mimi nawaambia hapa ukweli. Ati wanakuja kutuletea wamama wengine hawana formula, hawana mpango.
Oye, oye, bwana oye, speaker, hiyo ni bunge gani bwana?
Tabitha Mutinda ndio women rep wa Nairobi, whether you like it or you don't like it. Wewe unanipigia hapa kelele, wewe unaweza simama women rep? Wewe unaweza?
Wakati ninasema Tabitha Mutinda ndio women rep, ninajua huyo ndio anajua maneno ya wanawake, anajua maneno ya wanaume, atawashughulikia kidogo mpate kazi.
Na wewe ndio unajua utamu ya Tabitha.
Wanakuja hapo kukataa nini?
Vile unachukia wana.
Mimi ninawaambia, na gavana wa Nairobi ni James Mwangi Kaguya. Kama hutaki James Mwangi Kaguya, hama Kenya. Huyo ndio gavana wa Nairobi. Unanisikia? Gavana wa Nairobi ni James Mwangi. Unasikia nini? Unanisikia? Na James Mwangi ni Mkikuyu. Huyo Mkikuyu ndio gavana wa Nairobi. Asante.
Hizi vitu zinafinya watu. M-Kopa pia imekuwa kama Kasongo chini ya maji. Kasongo akitufinya pande hii juu ya ekonomi yake, M-Kopa pia inafinya watu pande hii. Kwanza kama mjui mimi simu yenye natumianga ni M-Kopa. Na nilichoka na hiyo maneno, ilibidi nimetoa traka. Kuna siku nilikosa otherwise. Kuna siku nilikuwa nimesota na nilikuwa nimebaki na 100 peke yake mbele nyuma. Na M-Kopa yangu inatakanga 72 bob per day. So sikuwa na otherwise. Tumbo muhimu kuliko kulipa M-Kopa. Mi nikaamua ninunue sapa nikule, hiyo M-Kopa simu ikakaakaa. Nikatafuta pesa kidogo nikaenda nikachomoa traka. Si kwa kupenda kwangu watu wa M-Kopa, ni serikali ya Kasongo. Serikali ikiwa sawa, hata pesa tunapata kwa mfuko na kwa njia rahisi, hatung'ang'ani sana. Lakini ile kidogo yenye tuko nayo, Kasongo anachukua hii pande yake, M-Kopa pia inachukua pande yake. So story inakuwa ngumu. Mi naye siwezi value simu kuliko tumbo yangu. Tumbo yangu ni muhimu. Tukishiba hata ndo unakuwa na nguvu mingi ya kutumia hiyo simu. Kwani utatumia simu ukiwa njaa? Hiyo haiwezekani. So hapo kwa M-Kopa, mi sijui nitawapatia advice gani, lakini mi simu yangu nimetoa traka. Mukipenda munikujie tu. Nitalipa nikipata kazi. Sahii bado mi ni hustler, sina kitu. Alafu hii maneno ya pili ati opposition ya Gachagua tukikompea na opposition ya Raila, hiyo opposition zote ziko sawa. Gachagua najua wewe hujaipenda baba na unajaribu kujiingisha kwa kiatu ya Raila, ukuwe kama Raila, uwezi. Legacy yenye huo jamaa aliacha ni kama ya Michael Jackson. Wewe huwezi ingia kwa hiyo kiatu. Najua hapo kwa hiyo maneno yako opposition kukompea, kama we ni mtu uko na hekima, utajua tu mkabila anapinga Raila indirect. Nendo bado alikuwa analipa wa Kikuyu akitumia watu kama kina Mutahi Kahiga wachekelee baba juu amekufa. So mi opposition naona tu ni opposition. Siwezi sema ati ni venye tu hiyo opposition ya saa hii iko na ukabila mingi juu ya Gachagua, lakini opposition ya Raila iko na ukabila. Raila alikuwa anapigania Wakenya wote, na ndo kwa maana alikuwa anaunganisha Wajaluo, Waluya na Wakamba. Gachagua yeye anapigania mlima peke yake. Hata sasa tukiangalia si ni watu wa mlima wametupea shida yote. Hao ndo wametupatia Kasongo. Najua inauma, lakini ukweli lazima isemwe. Hii shida yote tunapitia ni ya watu wa mlima. Baba alikuwa afadhali nyinyi mkasema huyu jamaa hajatahiriwa hatuwezi mpea kura. So sijui kama mlikuwa mnamchungulia kioga. Huyu jamaa kona sauti mbaya, mara huyu jamaa si handsome. Kwani uongozi uko kwa handsome? Sasa mumejifanya werevu sana mkatupatia Kasongo. Nyinyi ndo mnatangulia pale kwa plot kuhama. Magari zenyu ndo zimesimama juu ya bei ya mafuta. Sasa nyinyi ndo mnalia. Ndio niko one term, lakini saa zingine huwa na feel kurudi two term.
Surudi, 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 surudi kwa tuta yako, surudi, surudi.
Nikifeel uchungu yenye watu wa mlima wametupatia ndio inafanya na feel hivyo. Lakini siwezi rudi kwa two term. Kwa two term ni mbaya, nikiama one term heri niende kwa no term. Nalima kila mtu. Siwezi rudi pande ya Kasongo. So Gachagua, we hii one term, hiyo position ya sasa iko sawa, lakini wewe ndio unaharibu. Inafaa ufukuzwe ama utolewe mbio.
Na hiyo ndo kwa maana wanasiasa wenzako hawakupendi. Wanasiasa hawakupendi na we Mkenya unajifanya unafuata huo mkabila. Akili yako iko sawa kweli? Wanasiasa wamekuwa na huo mkabila kwa serikali zote, wamejua tabia zake. Ukiangalia mtu kama Gachagua alimpichiwa kidogo kidogo, alikuwa anatusi wanawake MPs ati yao ni malaya, so sijui kama aliwapitia wote akajua. Kidogo kidogo akapatikana na hii shida ya rape case. Alinajisi mtoto mdogo msichana na akamuua. Isitoshe, akatumia vijana wenzangu kwenda kupindua serikali, wakafiatuliwa malisasi wakakufa. Survivors wamebaki ni wachache, wenye wamebaki hajawapatia empowerment. Wewe unajua vijana wa wenye wako one term wanahitaji kazi. We kama we Gachagua ni kweli unajali wa Kenya, uanze na kusaidia Wakenya wapate kenye wanataka. Hiyo unajifanya unajipigania. Kwa majina ni hao.
Speaker, control hao watu, watu watakula mambo ya DCI hapa.
Haya.
Endelea, endelea.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipatia hii muda. Kwa majina naitwa Chinusu, Kakamega County, Malava Sub County, Manda Shivanga Ward. Mimi ni MCA mtarajiwa kule Manda Shivanga Ward. 2027 kuna mtu anaitwa David Kivishu. Mtu mwingine ng'ombe amepotelea kwa Farouk Kibet huko Kalenjin huko Nandi. So mimi naenda kutoa huyu jamaa. Wewe hutaniambia kitu naongea bro. Wewe tulia. So mimi ndio naenda kuchukua hiyo kiti niendeshe. Nikianza sana, nataka nishukuru wewe Bwana Spika. Mimi ni mgeni, mimi kwanza kuongea hapa mimi siongee sana. Lakini nilianza kuja hapa kabla hii mti ikatwe.
Bwana kwa mada bwana masaa.
Nataka nishukuru venye una run hii bunge. Tunakujanga hapa asubuhi. Tunakujanga hapa mapema bunge ikianza.
Enda kwa mada bwana.
Hapana. Wacha niongee.
Enda kwa mada ndugu bwana.
Haina shida, tulia. Tulia. Hii time yangu. Natumia time yangu. Mimi natumia time yangu. Spika, mimi siwezi kuja hapa saa 11, mtu anakuja saa 12, alafu unaruka mada unapatia nafasi. Nataka nishukuru kwa hiyo, asante. Haya, nikienda kwa mada. Nataka niongelee hii mada ya Gladys Wanga na James Orengo. Nataka niambie Gladys Wanga. Wewe Gladys Wanga, nataka uheshimu mtu anaitwa James Orengo, Aggrey Orengo. Heshimu James Aggrey Orengo. Kama James Aggrey Orengo, mimi ni Mluhya kutoka Kakamega. James Orengo akikuja kuongea huko Kakamega Uliani, tutamsikiza. Lakini wewe mama hatuwezi kusikiza. Kwa nini? Raila Odinga alikuwa akitembea huko Western, alikuwa na command Nyanza na pamoja na Western Kenya. Tulikuwa tunamsikiza kwa sababu alikuwa na maono yetu ya kule Western Kenya. Alikuwa anatembea na mtu anaitwa Aggrey Orengo. Wewe mama anaitwa Gladys Orengo, Gladys Wanga. Heshimu James Orengo. Heshimu James Orengo sana. Yes. Nataka uheshimu James Orengo kwa sababu James Orengo amepigania hii nchi. James Orengo amekaa na Raila Odinga kutoka mwanzo, amepigania hii nchi kutoka mwanzo. Wewe umekuja juzi, wewe ulikuwa unapewa favor na Raila Odinga. Hata nomination ulikuwa unapewa direct nomination ya ODM. Gladys Wanga alikuwa anapewa direct nomination ya ODM na Raila Odinga. Kwa hivyo nataka uheshimu James Orengo kuanzia leo hii. Nikirudi kwa hii mada ya huko Western Kenya, Didmus Barasa. Nataka nikwambie wewe Didmus Barasa, kuanzia leo hii heshimu, na kabla niendelee, Didmus Barasa, wewe ni one term. Wewe ni one term. Wewe ni one term. Unataka uheshimu Edwin Sifuna venye uliheshimu matiti ya mama yako wakati uliacha kunyonya. Hautakuja Edwin Sifuna ndio president wa 2027. Yeye ndio tunapeleka kwa debe kama president wa kutoka Western Kenya. Kwa hivyo uheshimu mtu anaitwa Edwin Sifuna kuanzia leo hii. Asante.
Na hii mada ya Orengo na Wanga. Unajua nashangaa sana nikiwaona hapa hawa wakitusi hawa mama zetu, kama sio kama Wanga
Angalia kamera, acha kuangalia watu.
kama sio kutoa.
Hapa saa hii. Nani angezaliwa kama si hiyo?
Order, order. Wacha suruali
Alafu kuna hii mnasema ati opposition ya saa hii ni kali kushinda ya Raila. Kama ni kali, si wangeitisha maandamano juu ya fuel? Waliitisha kweli? Si ni hao watu wa matatu ndo walienda strike? Sasa hakuna opposition yenye itakuwa kama ya Raila. Na hatutaipata opposition kama hiyo. Opposition yenyewe hawajielewi, hawana agenda na mnasema one term. One term kupita wapi? Kama Raila alikuwa na Uhuru, na Uhuru alikuwa president na Raila hakupata kiti ya president. Saa hii Ruto mwenyewe ndo president. Hiyo one term itafanyika wapi? Itafanyika aje? Si lazima Ruto atangazwe hapa Nairobi kama president. Tutaenda kumtangaza huko Island, Chula Mfangano, mkuje huko.
Spika, niko na swali kwa memba. Asante sana Mr. Speaker, na mimi naheshimu memba kulingana venye nimemuona na venye amevaa ni kama amesoma kidogo. Mimi sijafika huko sana. Na kuuliza aje, unajua ni kwa nini kura zote zikishapigwa watu wanakutana Bomas na IEBC, chairman wa IEBC? Ni kwa nini, ni nini anaendanga kufanya Bomas? Chairman wa IEBC kazi yake ni nini pale Bomas?
Asante sana memba. Haya, tunyamaze, tunyamaze. Unajua kuna swali zingine ukiulizwa hata kuna haja ya ujibu.
Mary.
Kama hiyo, yeye mwenyewe anajua jibu ni nini, anataka tena nimjibu. Zingine hufai kujibu. I think uko sawa memba. Sasa tutulie, tutulie, order. Sasa namalizia nikisema hivi, Ruto ni two term, upende usipende. Hakuna siku yenye Ruto aliwahi kudanganya Wajaluo.
Wanja mwezi ongea kwa hapa.
Na Ruto mwenyewe hatujaimpigia kura. This time wache tumpigie kura, hata sisi pia tuone yeye ni muongo. Asanteni sana, Nywele karibu.
Nani shikie? Kidero maka. Kidero maka. Kwa sababu weather ni mbaya, nataka kuongelea hii mambo ya Orengo. Mimi nashangaa na wanaume wa Jaluo wenye wanasupport Orengo. Orengo kutusi mama yenu ni kitu mbaya sana. Na anatusi mwanamke Mjaluo, na kwanza Orengo ni mtu wa 1 minute. Ndio kwa maana ameshindwa na Mjaluo mwenye ako na mafurumbanya, ameendea Wakikuyu wenye wanakaa kama boloye. Bure kabisa. Ala, mtu anasimama hapa na anasifu Orengo. Orengo ni mtu wa kusifu. Orengo anatusi Wanga kwa sababu anajua hiyo kitu anataka Wanga hawezi mpea. Orengo ni muoga, anaogopa wanawake wa Jaluo. Ameenda kwa Wakikuyu mtu mwenye anakatiwa na pesa kwa sababu hana lugha. Alafu mtu anakuja hapa kusifu Orengo. Orengo ni nani? Alafu mtu anasema hapa ati Orengo alitangulia Wanga kwa nini? Kwa siasa. Nini Orengo ameachieve? Kesi gani Orengo amewahi win kama sio hii ya Raila ya kusema ati kura irudiwe? Kesi gani? Kesi gani? Shule ni wewe. Kwani mimi ni Masai? Mimi nataka kusema hivi, hakuna kitu yoyote Orengo amewahi fanya kwa hii Kenya. Hakuna hata moja. Vitu zote zenye amefanya, amefanya courtesy ya Raila Amolo Odinga. Na Raila alikuwa mjanja, ndiye akaweka Gladys Wanga chairman wa party. Orengo alikuwa tu hapo. Halafu sasa mtu anasema ati Orengo amekuwa na Raila. Mbona Raila hakumpea hiyo chairman? Mbona alipea huyo mwanamke? Halafu anasema ati mimi sitoangi suruali. Wewe utoi suruali juu uko na Kikuyu. Kikuyu pia ni mtu wa kutolea suruali. Mwizi mwenye hata siwezi lala kando yake. Nikilala siwezi funika macho yote. Ati hiyo ndio Orengo analala kwake mpaka analala usingizi na mchukua mpaka ananyamba kando yake. Mtu bore kabisa. Nataka kuongelea hii mada ya nini? Hii mada ya Malone. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie, mnaongelea hii mambo ya Malone na wenye wameleta hii shida ni watu wa Mount Kenya. Si hizo kampuni ni zao zote. Na ndio kwa maana nataka kuambia Nuru Okanga na Songa Songa ametoka hapa wakisema sijui loan ni mbaya ya simu ya nini. Mimi nataka niwaambie, mimi nashukuru sana kwa sababu unapata Nuru Okanga amesimama hapa Nuru Okanga amesimama hapa anasifu one time watu wa Mlima Kenya na ana rekodi na simu ya lipa mdogo mdogo. Nuru Okanga ambia watu wa Mlima Kenya, hiyo simu na rekodi nayo ni lipa mdogo mdogo. Hatuna rekodi na hiyo simu yenye hao watu ndio wamekupea. Sisi Wajaluo hata hizo simu za lipa mdogo ikitolewa, sisi hatuna shida. Kwa sababu wenye wanatumia vitu za lipa mdogo mdogo tunajua ni watu wa Mount Kenya. Sisi Wajaluo tunatumia iPhone. iPhone huwezi pata kwa lipa mdogo. Wekundi wanatumia lipa mdogo mpaka TV. TV inatoshana hivi ni lipa mdogo. Mpaka gari. Mkikuyu anachukua gari ya lipa mdogo, unapata anauza nayo kitunguu na nyanya pale Mai Mahiu. Watu bure kabisa. Sisi Wajaluo hatuwezi kopa gari loan. Na hatuwezi tembea na simu ya lipa mdogo. Wenye wanatembea na simu ya mlipa mdogo kwa hii bunge, Nuru Okanga, Songa Songa, Kidero Jasuba, Yesu Lawyer. Watu wa one time tu.
Mimi niko na simu mbili bwana.
Mimi na record na iPhone. iPhone naweza chukua lipa mdogo. Kwa hivyo hata Flyo anachukua ako na iPhone. Alibaewe. Kwa hivyo mimi nataka kusema hii mambo ya Mount Kenya, hao watu ndio wametuletea shida yote ya lipa mdogo, na hizo kampuni ni zao. Hata hii mambo ya gambling site hizi unapata Songa Songa amekaa kwa room anabeti nyoka, ati anabeti nyoka. Mtu anakaa kwa nyumba anabeti nyoka, ati mtu anabeta theater. Mtu hajawahi endesha ndege na anaendesha ndege kwa simu na pesa. Na ni ndege imeogopa mzigo. Ndege ya Aviator ukiweka 100. Oya nani? Oya buda. Hii ni bunge. Oya, hii ni bunge. Ndege ya Aviator imeogopa mzigo, ukiwekea 100 hata haiamuki. Lakini ukiwekea 5 bob inaamuka, inaogopa mzigo. Hiyo ndio ndege hiyo kina Nuru Okanga wanacheza. Na hizo mchezo zote ni za watu wa Mount Kenya. Mimi nataka kuambia watu wa hii bunge wenye wanaimba one term, kudanganya Mkikuyu ni ngumu. Kama Raila ndiye alijaribu kuwadanganya, akawaambia nyinyi wa single mother nitawapea 6,000 baada ya wao kupigia Raila. Sasa wewe ndio watakupigia. Mimi nataka kuambia Nuru Okanga. Nataka kuambia Nuru Okanga ya kwamba hii Kikuyu mwenye una support hii, wakati wa nani Moi, wakati wa Moi mashini ya Mumias ilikuwa inafanya kazi na ilikuwa inasiaga miwa, tulikuwa tunakunywa chai ya Mumias. Wakati tu hao wa kabila una support waliingia. Hao Wakikuyu nimeona mpaka nani Uhuru Kenyatta ametuletea sukari yenye iko na nini? Iko na mercury. Nuru Okanga amesha kunywa hiyo sukari, ndio kwa maana hawezi naona. Sasa wewe unawasupport na umekunywa mercury yao. Songa Songa amekunywa mercury, hawezi grow, ako hapa. Hawezi pita hapa. Na bado wanawasupport. Mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niambie hao watu, hata mimi nimekunywa hiyo sukari ya mercury. Mimi nimekunywa hiyo sukari, ndio kwa maana naongea maneno hakuna hapa, kwa sababu kifo yangu iko karibu.
Hata unajua hakuna.
Wakikuyu washaniua na mercury. Mimi siwezi support Kikuyu mwenye washaniua. Nuru Okanga naye amebaki na 5 days akufe kwa sababu ya mercury. Na bado anawasupport. Mimi wacha tu niwachukie, nikufe kama nimewachukia, kwa sababu wao ndio wamefanya nikufe.
Original. Nilikuwa nikiwaambia kitambo vile nilianza kuwaelezea vile Wajaluo wanataka ama vile wanahisi. Saa hiyo ilipata kama mheshimiwa mkubwa Ruto alikuwa 85% pale Nyanza. Na niliwaambia hiyo ni opinion poll. Niliwaambia Jaluo hata support Ruto. Na wengine walikuwa wamepinga kidogo. Saa hii vile tunaongea hivi ndio nikuje kidogo kwa mada ya Orengo na Gladys Wanga. Ruto saa hii ni 7% Nyanza kwa Wajaluo huko. Sasa sijui penye vile hata kama ni kuiba kura ataiba kura ya nani? Nikikuja kidogo kwa hii mambo ya James Orengo na Gladys Wanga. Sijui kwa nini watu wanaongelea mambo ya Orengo na Gladys Wanga, kwa sababu Orengo mwenyewe inamaanisha Orengo maana yake ni constitution. Kwa hivyo Orengo akikwambia wewe ni mjinga, hiyo ukifungua constitution iko hapo ndani. Orengo akikwambia una macho, ukifungua constitution iko ndani. Sasa sijui kwa nini mnaongelea Orengo na Gladys Wanga. Kupima Orengo na Gladys Wanga ni kama unapima drought, mahali penye imekauka na mahali penye iko na unyevu. Haiwezi ingiana. Sasa tukikuja, kwa sababu mimi ni one time original,
Mambo inachemuka na bado tunaenda polepole hivyo kama watu wa one term. Niliwaambia hivi, Ruto tumezingira Ruto kona yote, na saa hii tumeshikiliwa na James Aggrey Orengo, sisi Wajaluo na Babu Owino. Hakuna kusalimiana na mtu raundi. Raila ndiye alikuwa anasalimia watu, lakini kwa saa hii Ruto ni one term. Hakuna shortcut na hakuna mwenye atamsalimia. Asanteni.